Kuna vitu Mungu amekuelekeza, Roho Mtakatifu amekuelekeza, umeacha kutii, vimekugharimisha, umetumia gharama zaidi. For example, kama ningelisikia miaka ile nikiwa mdogo ndio Mungu ameniita, alafu nikaelewa ile kazi niliyoanzisha nikaendelea nayo, kuna gharama nisingetumia leo. Lakini leo natumia double price kwa sababu nilijifanya mjuaji. Ambaye mimi sijasikia kutoka mchungaji. Chochote ambacho Holy Spirit anakuambia alafu ukaacha kukifanya kwa wakati, ukitia shingo ngumu, ukija kukifanya kwa baadaye, gharama inakuwa kubwa, kitakugharimu. Hata chochote. Kwa mfano, sasa hivi ni majira ya kulima, alafu uache kulima majira ya masika ya kulima, huje ulima kiangazi, huwa gharama zinakuwa kubwa. Vivyo vivyo hata kwenye ulimwengu wa roho, chochote ambacho Mungu anakusemesha kifanye kwa wakati, cause ukija kukifanya nje ya wakati kitakukosti. Sikiza, Roho Mtakatifu anakuambiaje sahihi? Roho Mtakatifu anakushauri nini sahihi? Roho Mtakatifu anataka uendeje sahihi? Inawezekana Mungu amekwambia, amekuonyesha kitu, ndoto, kwa sababu tunapenda ndoto, ndoto tunapenda ndoto, unajua tunapenda ndoto. Ukaota kwenye ndoto yako, kwenye ndoto yako unaona kila kitu mume wako anafanya sio poa, au kuna kitu adui whatever, iwe ni ile adui anataka kukuchanganya akili, iwe ni ile adui anataka usimwamini mke wako, usimwamini mume wako, alafu nasikia ndani, funga siku mbili, kataa hii kitu, alafu ukakataa kufunga, eti unakuja kufunga tayari umeshamfumania. Hivi itakuwaje? Utaomba kweli? Itakuwa ni laana unatoa. Mungu, ni wewe ni Mungu koje? Kwani mzee ameokoka? Mungu nimekutumikia na sadaka zangu za kijivu na sadaka zangu za njano. Mungu nimekuona hivi. Unajiingiza kwenye keji nyingine. Wana wa Israeli walichinjiwa jangwani kwa sababu ya manunguniko. Ulifunuliwa ili ufunge kabla, alafu ukafanya shingo ngumu, kimekuja kutokea. Kwa hiyo unafunga kwa majukumu mawili, sio kukataa. Mwanzo ulikuwa unafunga ule mlango na kukataa ile kitu, lakini saa hii una mambo kama matatu. Cha kwanza unatubu, lakini cha pili kufuta hii alama, lakini na cha tatu kumwomba Mungu rehema kwa sababu kumsikia. Yaani gharama inakuwa kubwa na hautofunga tena siku mbili. Unaweza kupiga siku mbili ukaona kama hujapiga, kwa sababu upige 7 unaona bado, piga 31 unaona bado, unakondeana hapo kondi. Lakini ungelisikia ile roho iliyokuambia kwenye ndoa yako kuna hatari, funga siku mbili, ukafunga immediately, hakuna kitu kingetokea.